Hivyo basi hatuna budi kuweza kukumbushana kuhusiana na ibada hii ya adhim. Akina mama wote tunatakiwa tuwe na furaha kwa ajili ya kuingia Ramadhan. Anatuambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man soma Ramadhana, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, imanan, hali ya kuwa ana imani, wa ihtisaba, na akawa na ihtisaba, akawa na yaqini ndani ya nafsi yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbik, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe yeye huyo aliyefunga makosa yake yote aliyoyafanya nyuma. Sallu ala nabii. Akina mama, mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja. Kwa hiyo tunajiuliza ni mambo gani ambayo sisi tukiyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi na sisi. Alitoka Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu akamfuata kipenzi chetu Sayyidina Muhammad. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alimfuata Mtume akamwambia, ayu a'malu ahabbu ala Allah ta'ala, ni amali gani ewe Muhammad, ni amali gani ewe kipenzi chetu sisi tukizifanya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi na sisi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamjibu Abdullah bin Mas'ud akamwambia, amali ya kwanza ambayo itakuokoeni na moto wa Jahannam, itakufanyeni kuwa radhi na Allah awe radhi na nyinyi, as-salatu ala waqtiha, ni swala, lakini swala hii yenye kuswaliwa kwa wakati. Akina mama, tustop hapo. Leo hii Mtume alikuwa hazungumzi kwa matamanio yake kwamba kashakula ubwabwa wa Bibi Aisha yanamtoka tu. Hapana, Allah anatuambia wama yantiqu anil hawa, alikuwa Mtume hazungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyi yuha, alikuwa Mtume akizungumza ni wahyi, wahyi huu ambao umeteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi akina mama wazuri, Mtume akamjibu Abdullah bin Mas'ud kwa kumwambia as-salatu ala waqtiha, ni swala, lakini swala hii yenye kuswaliwa kwa wakati. Tunarudi katika Quran. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala ni ibada mahususi iliyowekwa kwa waumini. That is a things different between Muslim and mu'min. Hapa tunaona tofauti ya Muislamu na tunaona tofauti ya muumini. Akina mama wazuri, jazakillahi khaira.
Tusaleni Mtume.
Akina mama wazuri, ukijiona wewe unaswali unavyotaka, adhuhuri unaswali, laasiri huna muda nayo, alfajiri unaswali jua limechomoza, sema mimi si muumini, ila mimi naitwa Bahati, Asha, Mariam, Fatma, mimi ni Muislamu. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia inna salata kanat ala almu'minina, hakika ya sala ni ibada mahususi iliyowekwa kwa waumini, kitaban mawquta, kwa muda uliokuwa mahususi. Leo hii akina mama wazuri, tujiulize ni wangapi tunapuuza ibada ya swala. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihi khalfun adha'u salati wattaba'u shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, fakhalafa min ba'dihi khalfu, kisha zitakuja zama baada yako wewe Muhammad, lakini zama hizo zitakuwa ni mbaya.
Ni mbaya, adha'u salat, watapuuza wao ibada ya swala. Akina mama, ni wangapi leo watoto wetu hawaswali katika majumba yetu? Ni wangapi leo waume zetu hawaswali katika majumba yetu? Ni wangapi leo tunawaamsha watoto wawahi school bus, lakini hatuwaamshi wawahi swala ya alfajiri? Allah anasema fakhalafa min ba'dihi khalfun adha'u salati wattaba'u shahawati fasawfa yalqauna ghayya, basi wape taarifa Muhammadi kwamba hao wenye kupuuza hiyo ibada ya swala watakuja kukutana na mimi hali ya kuwa ni mwenye hasira iliyokuwa kubwa kabisa. Wa na'udhu billahi min dhalik.
Swala la Nabii.
Lakini akina mama, tuangalie hii wattaba'u shahawati, wakafuata matamanio ya nafsi zao. Haya matamanio ya nafsi ni yapi? Akina mama, leo hii wamama wengi tumekamatwa na michezo ya Kituruki.
Kutunza mnaruhusiwa, kutunza mnaruhusiwa.
Saa 12 tunaangalia marejeo ya jana, saa 2 asubuhi tunaangalia, saa 10 tunaangalia kinachofuata, magharibi wakati ni muda wa swala, sisi tuko bize tunaangalia michezo ya Waturuki. Muda wa swala ya Isha tunaangalia Othman Bey. Muda wa alimradi atujiulize Allah anatuambiaje juu ya hili. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, hujamuona yule anayefanya matamanio ya nafsi yake kuwa ndiye Mungu wake? Wa adallahu Allahu ala ilmi, na Mwenyezi Mungu akaliacha lipotee juu ya kujua kwake. Wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, na Mwenyezi Mungu akalipiga muhuri juu ya masikio yake na juu ya macho yake. Wajaala ala basarihi ghishawa, na akaliweka kizibo jitu hilo katika macho yake likawa halioni. Vipi halioni jitu lisiloswali ambalo ndani yake limeondoshwa katika rehma za Allah? Wewe hujiulizi wangapi walikuwepo na saa hizi hawapo. Allah ameshaweka kizibo katika masikio yako, ameshaweka kizibo katika macho yako, ameshaweka kizibo katika moyo wako, wewe huelewi. Sasa kwa wale tusio swali, hebu tujiulize Allah ametuandalia nini? Anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala, ma salakakum fi saqar. Utaulizwa ni jambo gani leo limekuleta wewe katika moto mzito wa saqar? Qalu, tutajibu lam naku minal musallin, kwamba sisi hatukuwa miongoni mwa wenye kuswali. Akina mama wazuri, naomba tusimamishe ibada ya swala. Akina mama wazuri, nyumba iliyokuwa na mtu asiyeswali haina baraka ndani yake. Akina mama wazuri, tuacheni ghururi za dunia, tuwe bize na swala. Lakini sasa wa mama zangu wazuri, narudi katika pointi ya pili kwenye hii swala. Ikiswaliwa ipasavyo, tanha, humwepusha yule mwenye kuswali na kitu gani? Anil fahashai, mambo machafu, wal munkar, na mambo yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii wamama wangapi tunaswali maskini ya Mungu, lakini sisi ndio asbabu za kuwa fitina katika mitaa. Mama juba mpaka magoti, swala muda wote, mkiwa sehemu akwambia subiri kwanza mimi ndaswali, lakini huyo huyo akikuta sehemu kuna madrasa, yeye anakuwa asbabu wa kuivunja. Huyo huyo akifika sehemu watu wanasengenya, yeye ndiyo mkuu mtoa mada. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuhusiana na mambo haya, wale ambao Lakini hatukataziki na mambo ya shirki. Wallahi akina mama, Mtume Muhammad hakuwahi kumshirikisha Allah hata siku moja. Lakini Allah hakumuacha. Allah alimualati kwa kumwambia ya kwamba walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, kwa yakini Muhammad, mimi nafunua kwako, wa ala alladhina min qablika, na nimefunua kwa waliopita kabla yako, la in ashrakta la yahbatanna amaluk wala takunanna minal khasirin. Siku yoyote Muhammad ukinishirikisha, siku yoyote Muhammad ukifanya shirki, amali zako zote zimeharibika. Na sio kuharibika tu amali, wala takunanna minal khasirin, pia utakuwa miongoni mwa waliokula hasara. Akina mama wazuri, leo hii wangapi tunaswali, lakini ukitizama hatutaki kabisa kujistiri. Mtu ukimaliza kuswali unavua nguo yako ya kuswalia, unatembea uchi, hujulikani kama wewe ni Muislamu au la. Akina mama, amali ya kwanza aliyotutakia Mtume wetu Muhammad ili Allah awe radhi na sisi, alituambia kwamba ni as-salatu ala waqtiha, swala yenye kuswaliwa kwa wakati.